Alaikum mtazamaji wa Channel 10, karibu sana katika kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Leo studioni tutakuwa naye bingwa wa utabiri Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein. Na kwa kuanza tu tutazungumzia utabiri wako kwa kutumia nambari yako ya simu. Mimi naitwa Nur Isa Suleiman. Karibu sana Maalim.
Leo vile vile tutatumia njia tofauti ya kuweza kufanya utabiri wa kuweza kujua mambo yako yatakuwa namna gani wiki hii. Lakini katika utabiri wa wiki hii nikupe tu dondoo moja ambayo hujaweza kuielewa. Hapo ulipo naamini kabisa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu utakuwa una namba yako, una simu yako, na ile simu ina namba zako ambazo ulizokuwa nazo. Kwa mfano simu yako namba yake ni 0786. Natoa mfano tu, sizungumzii namba ya mtu. 0786 labda 393483. Sasa zile namba nne za mwisho za simu yako basi zinaweza zikakutambulisha wewe au ukajua maana gani ya mambo ambayo yanaweza kukuta, au simu ile ukaweza kuitumia katika namba mambo fulani fulani. Kwa mfano kama hiyo namba niloitaja, namba nne za mwisho ni 3483. Kwa hiyo unachukua ile 3 unajumlisha na 4 unajumlisha na 8 alafu unajumlisha na 3 unapata 18. Sasa 18 katika elimu ya numerolojia inakuwa imezidi ile namba 9, kwa sababu katika elimu ya numerology namba zinahesabiwa kutoka 1 mpaka 9. Sasa kwa vile hii 18 imezidi 9, basi unajumlisha tena ile 1 na 8 unapata namba 9. Kwa hiyo namba yako itakuwa ni namba 9 na ndio utakuwa utabiri wako huo ambao utakuwa wiki hii. Nikupe mfano mwingine. Kwa mfano namba yangu ya simu mimi Maalim ni 7777, namba 4 za mwisho zile zinakuwa ni 77 77. Kwa hiyo nikichukua ile 7 ya kwanza nikijumlisha na 7 ya pili napata 14. Nikiongeza na 7 ya tatu napata 21. Nikiongeza na 7 ya 4 napata 28. Kwa vile 28 imezidi namba 9, basi najumlisha 2 na 8 napata 10. Sasa 10 vile vile imezidi 9. Kwa hiyo najumlisha 1 na ile 0 napata namba 1. Kwa hiyo namba ile 1 ni namba ambayo ndio ambayo utakuwa utabiri wangu. Kwa hiyo angalia namba yako ya simu, namba tarakimu 4 za mwisho, halafu zijumlishe. Zikizidi 9 basi endelea kuzijumlisha mpaka upate 1. Sasa basi kama ikiwa umepata 1, namba yako imekuwa ni namba 1, basi ujue kwamba hiyo namba yako ni namba yenye nguvu sana na ni namba ya kiume. Hiyo ni masculine number ambayo inakuza nguvu zako za binafsi, ambayo inakuwezesha pia kuwashawishi watu wengine. Hiyo namba ukitumia simu hiyo unaweza ukawashawishi watu wengine. Lakini pamoja na hayo, tahadhari, usiwe mbabe kwa watu kwa kutumia hiyo simu. Pia namba hii ni namba nzuri sana kwa biashara kama unatumia namba hiyo kwa shughuli zako za biashara, lakini sio namba nzuri ya kwa mtu aliyepweke, mpweke ambao huna mpenzi, kwa kumtafutia mpenzi. Kwa hiyo ukitumia namba hiyo kwa kumtafutia mpenzi au kumtafutia mke, basi hamwezi kudumu na huyo mke wako wala hamwezi kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo hiyo ni namba 1. Kama ikiwa namba yako ni namba 2, hii ni namba ya mapenzi. Namba 2 hiyo, kama ikiwa umejumlisha namba zako za mwisho zile 4 za mwisho ukapata namba 2, basi hii ni namba ya mapenzi. Ni namba nzuri kwa walio wapweke. Kama uko mpeke, basi ni namba nzuri sana ukaitumia kwa kutafuta mpenzi. Namba hii inaashiria hisia. Ni mtu mwenye hisia kali sana na mawasiliano ya kibusara na ushirikiano, na pia ni namba nzuri ya biashara ya huduma, na sio nzuri kwa madalali au watu ambao ni wabishi wabishi. Kama ukiwa dalali, namba yako ya simu ikiwa imeishia na hiyo 2 au ukijumlisha kupata 2, sio namba nzuri sana katika kufanya biashara zako za udalali, au kama ukiwa ni mtu mbishi. Na hii elimu hii ninawapa ili uweze kujua namna gani unaweza ukatumia simu yako. Simu yako ni nyenzo muhimu sana katika kufanya mambo yako. Kama ikiwa namba yako ni 3, baada ya kujumlisha zile namba 4 za mwisho ukapata namba 3, basi namba hii inaashiria ubunifu, kwa maana ya kwamba wewe ni mtu mbunifu, wewe ni mtu mcheshi. Hii ni namba nzuri sana kwa wasanii. Kama ikiwa ni msanii, basi ukiwa na namba 3, basi namba hii inakuinua sana, unainuka vizuri sana. Au kama ukiwa ni mwanamuziki, unainuka sana. Na kwa vijana, hii ni namba nzuri sana. Namba hii haina mwelekeo, lakini ina mvuto na ni namba asilia. Ni namba nzuri sana kwa waandishi na watunzi wa nyimbo, Lakini sio namba nzuri sana kwa watu wanaojituma sana na wenye malengo makubwa. Kwa hiyo kama unajituma sana na una malengo makubwa, namba ambayo inaishia na 3 sio namba nzuri sana kwako. Ikiwa namba yako ni namba 4 au ikiwa jumla ya namba zako zile 4 ukizijumlisha unapata namba 4, basi hii ni namba iliyostawi yenye kutegemewa na kuaminika. Namba hii ni nzuri sana hasa kwa watu wanaofanya kazi katika mabenki au makampuni ya uhasibu au wanaofanya masuala ya sheria au makampuni au mashirika mengine kama hayo ambayo yanahitajika kuwa na waaminifu, kuwa na watu waaminifu na sifa za kuaminika. Kwa hiyo namba hii ni namba nzuri sana. Pia ni namba nzuri kwa familia kubwa, lakini sio namba nzuri kwa watu walio wapweke. Kama ikiwa ni mtu single, namba hiyo haikufai. Kama ikiwa namba yako ni namba 5, basi namba hii inaashiria matukio. Hii namba 5 inaashiria matukio na ni namba ya mabadiliko, ni namba iliyotulia. Huyo mtu akiwa namba yake ni 5, basi namba hiyo atakuwa mtu huyo ni mtu wa matukio, ni mtu wa mabadiliko, ni mtu ambaye aliyotulia. Halafu ni namba nzuri ya kufanya mauzo. Ukitaka kuuza kitu, basi ukitumia namba hiyo mauzo yako yatakwenda vizuri sana. Ni namba nzuri kwa wasafiri vile vile, wale wanaofanya biashara za kusafiri safiri, wale watu wanaopenda uhuru. Lakini sio namba nzuri kwa familia, kwani inakosa heshima, hadhi au inakosa heshima yake na kuwajibika. Vile vile sio namba nzuri kwa wanaopenda kula hovyo hovyo. Kama mtu anapenda sana kula hovyo hovyo, unataka ualiko katika shughuli shughuli, basi sio namba nzuri sana kwako. Au wategemezi wa aina yoyote. Kama ikiwa ni mtegemezi, basi namba hii inakuwa haikufai. Kama ikiwa jumla ya namba zako zile ni namba 6, basi hii ni namba nzuri sana kwa watu wa familia, kwani ni namba inayoashiria kujali. Mtu kama ikiwa namba yake ni namba 6, basi ni namba ambayo inaashiria kujali, inaashiria ulinzi, inaunganisha familia na inadumisha uhusiano wa kirafiki na wa kifamilia. Lakini sio namba nzuri vile vile kwa mtu ambaye ni mtu mpweke au mtu ambaye yuko peke yake peke yake. Kama ikiwa namba yako ni namba 7, basi hii ni nambari yenye nguvu sana, imani ya kidini, na ni nambari nzuri kwa wasomi. Nambari hii huongeza nguvu, inaongeza ubongo vile vile, na inakupa afya nzuri, na ni watu ambao wenye msimamo. Lakini sio namba nzuri kwa wafanyabiashara. Kama unafanya biashara, hii namba ambayo inaishia na 7 sio nzuri sana kwako. Kama ikiwa namba yako ni namba 8, basi namba hii ni nzuri sana kwa biashara yoyote. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara, basi jaribu kutafuta namba ambazo ukijumlisha zile namba 4 za mwisho, basi namba zile 4 za mwisho utapata namba 8. Namba hii inavuta pesa. Namba hii inaonyesha kwamba wewe ni mtu mtiifu. Pia ni namba nzuri sana kwa wanaojituma sana katika kazi, na inaboresha wadhifa wako na kipato chako katika nyanja zote. Kwa hiyo ni namba nzuri sana namba 8, hasa kwa wafanyabiashara au kwa watu ambao wanataka kuinuka sana kimaisha. Na mwisho, kama ikiwa ukijumlisha namba zako za mwisho zile ukapata namba 9, basi hii ni namba nzuri sana katika kazi au huduma za kiafya au taasisi zisizo za kibiashara. Hii ni namba yenye bahati kuliko namba zote, kwani wakati mwingine huweza kukuletea kipato cha juu sana usichokitegemea, lakini sio namba nzuri kwa wale wenye matatizo ya kiafya. Kama ikiwa unaugua, hii namba hii haiwezi kukufaa. Nimewapa somo hili ili muweze kuelewa. Hapo ulipo, hebu angalia namba yako ya simu, namba tarakimu 4 za mwisho zijumlishe, halafu uangalie hiyo simu yako inaweza ikakusaidia vipi kimaisha na kuweza kuondokana na hali ambayo uliokuwa nayo, aidha katika masuala ya kibiashara au mambo ya kimapenzi au katika masuala yanayohusu hisia, au mtu wewe kama ndio mtazamaji wangu, ukitaka kumjua mtu ni mtu aina gani, basi angalia namba zake za 4 za mwisho zile zijumlishe, utaweza kumjua huyu mtu ni mfanyabiashara kweli au ni mtu ambaye mbabaishi babaishi, au ni mtu ana maono ya aina gani katika maisha yake.
Maalim Hassan Yahya Hussein atakuwa Dodoma tarehe 12 mwezi wa 6 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu, na atapatikana Johari Guest House iliyoko eneo la Uhindini mkabala na Mkamba Lodge. Atakuwa Arusha kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu, na atapatikana New Annex Hotel inayotizamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Atakuwa Mwanza kuanzia tarehe 24 mwezi wa 6 mpaka tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu, na atapatikana Fames Hotel iliyoko nyuma ya soko la Kirumba.
Mtazamaji wa Channel 10, umemsikia mtabiri wa Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein akizungumzia suala zima la kuhusiana na namba yako ya simu. Lakini bado tuko naye na tunamhitaji sana aendelee kutujuza kuhusiana na mvuto wa pesa kwa kutumia nambari. Maalim, karibu sana.
Kama mlivyosikia bibi akizungumza hapa kuhusu masuala ya pesa, nikuulize wewe mtazamaji wangu, pesa ni kitu gani? Pesa ni nini? Pesa inatambulika kama nyenzo ya kukuwezesha kupata kitu au huduma. Ndio ninavyoitafsiri mimi kwamba pesa ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kuweza kupata pesa au kupata kitu au kupata huduma. Lakini watu wengine wanachukulia kwa tafsiri tofauti. Kwa wengine pesa kwao ni ulinzi. Mtu akiwa na pesa anajiona kwamba ana ile wanasema security. Kuna mwingine pesa kwake ni kitu cha furaha. Kuna mwingine huwa ni starehe. Akishapata pesa basi anafikiria starehe. Na mwingine anaitumia pesa kama njia ya kujimalizia matatizo aliyokuwa nayo huyo muhusika ambaye anapata pesa. Lakini kwa upande mwingine, pesa namna gani unaweza ukaipata au ukaivutia ije kwako? Hivi hujawahi kusikia watu wakisema, hata wewe mwenyewe ukisema kwa nini fulani anatengeneza pesa sana kuliko mimi? Na inawezekana wewe na yeye mmezaliwa tarehe moja au nyota yenu ni moja. Sasa pamoja na kwamba nyota yako inachangia katika wewe kupata pesa, lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza kukupa mchango mkubwa sana katika kuweza kupata hiyo pesa. Mfano, sehemu ulipozaliwa, elimu yako, makuzi ya wazazi wako, pamoja na mambo mengine ni mojawapo ya mambo ambayo yanachangia wewe kuwa na uchumi mzuri au kivutio cha pesa. Umezaliwa katika familia tajiri, unaweza ukawa tajiri moja kwa moja. Umezaliwa katika familia maskini, mvuto wa pesa kwako ukawa mdogo sana, lakini kama nilivyosema, elimu yako vile vile inasaidia. Umesoma sana, basi ukanufaika kielimu. Au sehemu ulipozaliwa, umezaliwa katika mazingira ambayo mazingira ya kipesa pesa, basi inakwenda. Wakati mwingine wewe, hata mimi vile vile, huwa wakati mwingine huwa najiuliza, hivi ni kwa nini watu waliozaliwa tarehe moja mwezi mmoja, lakini huwa wanatofautiana. Mwingine anakuwa tajiri, alafu mwingine anakuwa maskini au anakuwa hana kitu. Kwanza kabisa, jina lako ni muhimu sana. Jina lako ni muhimu sana kama ilivyo tarehe yako ya kuzaliwa, na inakusaidia sana wewe katika wewe kuweza kupata pesa. Kwa mfano, unampa mtoto jina Matatizo. Umepata mtoto alafu unampa mtoto jina Matatizo, au unamuita mtoto maskini, au unamuita mtoto Shida. Najua wengine wanatumia hayo kwa sababu ya sababu zao maalum, lakini majina kama yale linaweza likambadilisha mtu akawa maisha yake ndio yako vile vile. Jina huwa linaweza likabadilishwa. Unaweza ukabadilisha jina, lakini tarehe ya kuzaliwa inakuwa haibadiliki, kama ilivyo mshale wa compass. Ile compass unavyojua, mshale wake saa zote ukiweka unaelekea upande wa kaskazini. Kwa hiyo unakuwa haubadiliki. Lakini jina unaweza ukabadilishwa. Kama iko unaitwa Matatizo, ukasema basi mimi kuanzia leo sitaki kuitwa Matatizo, mimi nitaitwa mtu fulani, au nitakuwa naitwa mtu fulani. Kwa hiyo hiyo inaweza kusaidia sana. Na hii ndio sababu kila tarehe lazima iwe na maelezo yake, namna ya kuweza kufanya ili kuweza kupata mafanikio. Sasa mfano, hata kama ukiwa umezaliwa tarehe moja na mtu mwingine, hamwezi mkaugua ugonjwa mmoja, kwa sababu wewe umezaliwa tarehe 10, basi yeye anaumwa malaria na wewe uumwe malaria. Au mkaoa tarehe moja, wala kuweza kupata mafanikio kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tofauti zilizopo na namna ya kupata pesa ni lazima zieleweke. Sasa leo ndio nilikuwa nataka kufundisha namna gani wewe unaweza ukapata mafanikio ya kipesa na kuweza kujua hizi pesa zitakuja vipi kwa mfano wako. Kwa mfano sasa tuanze, kama ikiwa umezaliwa tarehe 1 au tarehe 10 au tarehe 19 au tarehe 28 ya mwezi wowote, au kama ikiwa hujui tarehe yako kuzaliwa, basi jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S. A au J au S. Wewe huwa unazichukulia pesa kama njia ya kumaliza matatizo yako. Wewe unaweza tarehe 1, tarehe 10, 19, 28, au jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S, huwa unazichukulia pesa kama njia yako ya kuweza kumaliza matatizo yako au njia ya kuinua jina lako. Zile pesa ukizipata, basi umalize matatizo yako, au hadhi yako inuke, au jina lako liinuke, au nafasi yako kimaisha iwe kubwa katika jamii. Hasa njia nzuri ya wewe kupata pesa ni kujiingiza katika nyanja au kazi ambazo ni mpya au halisi na za uhakika, kwa maana ya kwamba kufanya biashara mpya, kuwa na miradi mingi kwa wakati mmoja, na huku unafanya kazi, huku unafanya biashara. Ukifanya mambo hayo, basi unaweza kufanikiwa. Kama ilivyo tarehe yako kuzaliwa, unatakiwa uwe na mamlaka juu ya wengine.
Kwa maana ya kwamba uwe wewe ndiye mmiliki wa shughuli kama kampuni yako mwenyewe, lakini sio kuajiriwa au kutumwa. Kwa hiyo wakati mwingi sana wewe kama ikiwa umezaliwa tarehe hiyo, jaribu sana kujituma mwenyewe, uweke mambo yako yakae vizuri. Lakini vile vile unaambiwa jitegemee, jitume, uwe ni wewe, jaribu kuwa na hisia au mawazo ya kufanikiwa, na mara kwa mara buni njia tofauti za kupata pesa, tena pesa nyingi tu. Usiwe na njia za ukabuni njia ya kupata pesa ndogo ndogo, uwe na miradi mikubwa. Jaribu sana kuwa mwaminifu, alafu jaribu vile vile kukopa katika taasisi ambazo zinazoeleweka. Na miezi ya Februari na April na mwezi wa 8, kwa maana kwa mwezi wa pili, mwezi wa 4 na mwezi wa 8 ndio miezi yako ya mafanikio. Hiyo ndio miezi ambayo hujue kwamba katika mwaka miezi hiyo ni mafanikio na katika utekelezaji wa shughuli zako. Na jaribu sana kuwa makini na mfuatiliaji wa mambo yako, usiwaachie watu. Kama una jambo lako basi usimwachie mtu lile jambo, jaribu kulifanya mwenyewe. Alafu tahadhari sana katika miezi ya Januari, mwezi wa 5 na mwezi wa 10. Hii sio miezi mizuri kwako, na usikope wala kukopesha au kuanzisha shughuli yoyote ya kipato katika miezi hiyo. Waliofanikiwa, kuna watu ambao baada ya kufuata mlolongo huu waliofanikiwa, watu wako kule nje, siwataji watu hapa, lakini nawataja watu wa nje. Kuna mtu dada mmoja anaitwa Dolly Parton, ni mtu ambaye alifanikiwa sana. Kuna mwingine anaitwa Rod Stewart, alifanikiwa sana. Kuna mwingine anaitwa Lee Marvin. Wote wamezaliwa katika tarehe hizo, kwa sababu huyo mmoja Dolly Parton amezaliwa tarehe 19, alafu Rod Stewart amezaliwa tarehe 10, Lee Marvin amezaliwa tarehe 19, alafu Jacqueline Kennedy Onassis amezaliwa tarehe 28, Lisa Marie Presley, kina Bruce Willis, kina Evander Holyfield, kina William Bill Gates, huyu ambaye ndio tajiri mkubwa sana duniani hivi sasa wa Microsoft, huyu amezaliwa tarehe 28, ambayo ukijumlisha ile 2 na 8 unapata tarehe hiyo. Pamoja na kuna mtu anaitwa Ted Turner, huyu ndio ambaye mmiliki wa kile taasisi ya CNN. Ni watu ambao waliofanikiwa. Kwa hiyo hawa walifuata njia hizi za kimaisha na wakaweza kufanikiwa kuweza kupata pesa.
Mpenzi mtazamaji wa Nyota Zenu, pia napenda kuwataarifu kuwa vitabu vya Maalim Hassan Yahya Hussein vinapatikana pale ofisini kwake Magomeni Mwembechai. Tutapata kitabu cha Tabia za Nyota na kitabu cha Utabiri. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464 au 0654017777. Kwa wale wateja wa Kenya wanaweza kumpata namba 0727312810. Pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa namba zifuatazo. Kwa wale waliokuwepo Tanzania, andika neno jibu, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenye namba 15678. Na wale waliokuwepo Kenya, andika neno Sheikh, acha nafasi, andika ujumbe wako kisha tuma kwenye namba 22534.
Maalim Hassan Yahya Hussein atakuwa Dodoma tarehe 12 mwezi wa 6 2014 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6 2014, na atapatikana Johar Guest House iliyopo eneo la Uhindini, inatazamana na Nkamba Lodge. Atakuwa Arusha kuanzia tarehe 17 mwezi wa 6 2014 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6 2014, na atapatikana New Annex Hotel inatazamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Atakuwa Mwanza tarehe 24 mwezi wa 6 2014 mpaka tarehe 28 mwezi wa 6 2014, na atapatikana Fames Hotel iliyopo nyuma ya soko la Kirumba.
Sasa tuende kwa watu wa namba 2. Ikiwa umezaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 au tarehe 29 au ya mwezi wowote, au kama ikiwa hujui tarehe ya kuzaliwa, basi jina lako limeanzia na herufi ya B na K na T, basi wewe unakuwa na aibu sana katika utafutaji wa pesa, hasa katika shughuli zako mwenyewe, maana unazionea zile pesa aibu. Lakini njia nzuri sana kwako wewe kupata pesa ni kuzikusanya na kuzihifadhi kidogo kidogo kwa muda mrefu sana. Kinyota huwezi kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja, na huwa zinakuja ukiwa unajishughulisha sana na shughuli ambazo watu wengi shughuli, masuala yanayohusiana na mambo ya kijamii, mambo ya ubunifu, mbinu na mipango ya watu ambao mnaelewana au watu ambao wako tayari kushirikiana na wewe. Hiyo inakuongezea sana spidi ya wewe kuweza kupata pesa. Lakini unatakiwa vile vile ukitaka kupata pesa Jiunge na usaidie watu, na hiyo itakuletea faida kubwa ya kifedha hasa baadaye. Biashara ya kununua na kuuza vile vile itakupa faida kubwa, na shughuli zako za kipato zifanyike katika miezi ya Januari au mwezi wa 5 au mwezi wa 7 au mwezi wa 10. Lakini jaribu sana kuwa na tahadhari ya kukopa pesa au kujiingiza katika biashara katika mwezi wa 4 au mwezi wa 11 au mwezi wa Januari. Mwezi wa 4 Aprili na mwezi wa Novemba 11 na mwezi wa Januari. Watu waliofanikiwa katika nyanja hii ni pamoja na hawa ambao nitakawataja hivi sasa. Oprah Winfrey, yeye amefanikiwa sana. Michael Jackson marehemu huyu amefanikiwa sana katika hilo. Spike Lee vile vile amefanikiwa. Cindy Crawford amefanikiwa naye katika hilo. Alafu kuna mtu anaitwa Andre Agassi nao wamefanikiwa. Nao tarehe zao za kuzaliwa, Oprah amezaliwa tarehe 20, huyu Michael Jackson amezaliwa tarehe 29, Spike Lee amezaliwa tarehe 20 vile vile. Alafu na Cindy Crawford naye amezaliwa tarehe 20, pamoja na Andre Agassi amezaliwa tarehe 29. Kwa hiyo hawa njia yao ya kupata pesa ni kuzikusanya kidogo kidogo. Nikupe tu mfano Michael Jackson. Akitoa rekodi pesa inaingia, akitoa tena inaingia. Kwa hiyo anazikusanya, anazikusanya, anazikusanya mpaka anakuwa milionea. Kwa hiyo na wewe kama ikiwa umezaliwa katika tarehe hiyo, unatakiwa pesa zako unazikusanya kidogo hapa, kidogo pale, kidogo pale, kidogo pale, na utaweza kupata mafanikio ambayo hawa wenzako wameyapata. Wale waliozaliwa tarehe 3, tarehe 12, tarehe 21, tarehe 30 ya mwezi wote, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya C, L au U, C L U, Clement, Laila au Umi, wewe ni mtu ambaye unaishi kwa wakati uliopo, kwa maana ya kwamba unatumia unachokipata kila kinapokuja. Hii inakufanya utumie hata akiba yako uliokuwa nayo au mtaji wako uliokuwa nao. Sasa njia nzuri ya kukufanya uwe na pesa nyingi ni kujidhibiti. Jaribu sana kujidhibiti. Ukifikiria makubwa, basi utafanikiwa pakubwa. Neno kushindwa lisiwe la kwako, na ukiwa na tabia ya kujiamini, basi utaweza sana kuweza kufanikiwa katika mambo yako. Jaribu sana kukopa, jaribu sana kuwa mwaminifu, na lipa madeni yako kwa wakati. Na muda mzuri wa wewe kupata pesa ni mwezi wa 3, mwezi wa 5, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Na miezi ambayo unaweza ukapata matatizo ya kifedha ni mwezi wa pili, Februari, mwezi wa 6, mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Ni miezi ambayo unaweza ukapata matatizo. Na wale waliopata mafanikio katika hao waliopata mafanikio katika mishughuliko hiyo au ya pesa hizo, ukimwangalia kuna mtu mmoja anaitwa Bill Cosby, huyu amezaliwa tarehe 12, ambaye ni namba 3 vile vile. Mike Tyson, ukiangalia Mike Tyson mnamjua sana huyu, anapata kile alichokuwa nacho mpaka sasa hivi amekuwa hana kitu, kwa sababu akipata kitu basi anakitumia chote. Mpaka sasa hivi amekuwa tena maskini na kuwa anaombaomba. Ni mmoja hapo katika makundi yale. Kwa hiyo ndio unaambiwa kwamba ukipata pesa jaribu kujidhibiti wewe mwenyewe. Amezaliwa tarehe 30 huyo. Kuna mtu anaitwa Eddie Murphy, huyu anaendelea bado, lakini kazaliwa tarehe 3. Kuna Mel Gibson naye amezaliwa tarehe 3, na kuna mtu anaitwa Tiger Woods, huyu naye amezaliwa tarehe 30, ambaye naye vile vile ukiangalia katika hali yake ya kipesa alikuwa na pesa nyingi sana, lakini anazidi kuporomoka. Kwa hiyo ukipata pesa ukiwa umezaliwa tarehe 3, basi jaribu sana kujidhibiti, jaribu sana kuangalia namna gani maisha yanavyokwenda ili uweze kuweka mambo yako yakae sawa. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 4 au tarehe 13 au tarehe 22 au tarehe 31 ya mwezi wowote, au kama ikiwa hujui tarehe yako ya kuzaliwa, basi jina lako lio limeanzia na herufi ya D na M na V. Dennis au Patrick, Dennis au Michael au Vivian. Wewe ni mmoja ya watu ambao unaweza au unapata pesa zako kwa wingi sana katika njia ambazo sio za kawaida. Kuna wakati unaweza ukawa na pesa nyingi sana na kuna wakati unakuwa huna kitu kabisa. Unaweza kuwa tofauti na pesa, lakini una njia ya kuzitumia unapozipata. Maanake ukishapata pesa zile, basi una njia ambayo unaifanya ili uweze kuzitumia zile pesa. Sasa unatakiwa uzihifadhi pesa hizo ili uishi kwa kuwa na rekodi nzuri ya kifedha. Uwe na bajeti nzuri na matumizi yako yaendane na kipato chako. Usitumie zaidi ya kile ambacho unachokipata. Na unapofanya manunuzi basi jaribu kulilia hali. Sio unakwenda pale unaambiwa kitu shilingi 10,000 basi 10,000 tu. Jaribu kulilia hali, mtu punguzie punguzie. Kile kinachobakia kile ukikihifadhi basi utajikuta kwamba unaishi maisha mazuri sana. Miezi yako mizuri ni mwezi wa pili, mwezi wa 6 na mwezi wa 8, ambayo ni miezi mizuri kipesa, na miezi mibaya Ni mwezi wa Januari, mwezi wa 5 pamoja na mwezi wa 11. Na wale waliozaliwa katika tarehe hizo ambao wamepata mafanikio ni pamoja na kina Stevie Wonder, huyu ni mwimbaji, Clint Eastwood nafikiri mtakuwa mnamfahamu, Wesley Snipes naye yupo katika kundi hilo. Kuna huyu mwanamitindo Naomi Campbell naye yuko katika kundi hilo, amezaliwa tarehe 22 huyu, pamoja na Dennis Rodman, huyu alikuwa ni mcheza basketball naye amezaliwa tarehe 13.
Maalim Hassan Yahya Hussein atakuwa Dodoma tarehe 12 mwezi wa sita mpaka tarehe 14 mwezi wa sita mwaka huu, na atapatikana Johari Guest House iliyoko eneo la Uhindini mkabala na Mkamba Lodge. Atakuwa Arusha kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 21 mwezi wa sita mwaka huu, na atapatikana New Annex Hotel inayotizamana na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Atakuwa Mwanza kuanzia tarehe 24 mwezi wa sita mpaka tarehe 28 mwezi wa sita mwaka huu, na atapatikana Fames Hotel iliyoko nyuma ya soko la Kirumba.
Utabiri wenu wa namna ya kuvuta pesa utawajia wiki ijayo katika kipindi hiki hiki cha Nyota Zenu na bingwa wa utabiri Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein. Asante kwa kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa, lakini asante kwa kuwa nasi katika Nyota Zenu mpaka wiki ijayo. Jina langu naitwa Nur Isa wa Suleiman, alamsik.